Kweli hapa leo kuna joto mingi. Nataka niwaonyeshe Wakristo wengi wakoje wakiwa kanisani, wakoje ako amevaa suti ndio, lakini ndani yake hayuko, roho yake inatangaza tu shetani na sio Kristo yule mwenye anaenda kanisani kufata. Akitoka kanisani, akikutana na mtu njiani, anaambia toka nisikukanyage, acha kunishika, mimi ni mtu nimetoka kanisani. Ha? Unajua ni mimi ni elder. Elder unahubiri kila mahali, si eti kanisani peke yake ndio unahubiri. Eh? Unaona? Watu wengi tuko hivi vyenye niko mimi. Mnaniona vyenye niko? Watu wengi wako hivyo. Hebu niwaambie. Sasa wenzangu, Wakristo wengi wako hivi. Wako hivi vyenye niko. Nje ni suti, lakini ndani ni matambara tu. Ndani ni uchafu. Roho zao zimechafuka hivi, ndugu zangu. Roho zao zimechanika hivi. Hana kitu, hana kitu cha kujifunia ndani yake. Na imagine huyu ni Mkristo, huyu ni Mkristo. Kanisani, hapa ni kanisani yako. Lakini hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Unaona? Uchafu tu. Roho yake imechafuka. Unaona? Roho yake imechafuka kila mahali, kila mahali angalia. Michanika kabisa, imechanika, imechanua chanua, angalia. Mashimo, roho yako, mzee wa kanisa. Wewe ndio mzee mkubwa wa kanisa. Wewe ndio baba wa mji nyumbani pale. Unafukuza bibi ya kijana wako, unafukuza aende wapi? Na alishaolewa. Wewe ndio ulimuoa na sasa humtaki. La hasha. Shame. Hiyo ni aibu kubwa ndugu zangu. Ni aibu kubwa baba. Unaonekana huko kanisani uko hivi. Unaona wakati huu wa corona. Watu wengine wameenda kuuza maduka siku ya Sabato. Wameenda kufanya biashara barabarani siku ya Sabato. Na ni mzee wa kanisa anasema eti corona imekuja sasa wacha tutafute hela. Hela za kupeleka wapi? Badala mtafute Mungu na mtafuta pesa. Haona roho zetu zimechanika hivi. Mashimo 1, 2, 3. Ukihesabu mashimo mpaka 10, wewe kwisha. Haupo. Imagine wengine wanakaa na watoto wao, watoto wasichana, wasichana wao, unakaa mchafu wewe. Haustahili hata kuitwa baba, hustahili hata kuitwa mama. Unakaa na kijana wako, eti kijana ameshindwa kuoa, sasa mimi wacha tu nimtulize. Mtulize nini? Wasichana wamekosa huko kwa barabarani wanakuja kumtuliza. Wewe ndio mama unataka kutuliza kijana wako. Shame on you. Biblia inasema aje? Ilisema aje katika Leviticus 18 verse 7 and 8? Ilisema uhusiano wa karibu mama na mtoto wake prohibited. Haikubaliki kabisa. Baba na msichana wake haikubaliki kabisa. Family life ni bibi bwanake wakae pamoja katika nyumba yao. Baba na mama nao wakae katika nyumba yao. Mtu ataacha, ndio maana Biblia inasema mtu ataacha baba na mama yake na atashikana na bibi yake nao watakuwa kitu kimoja. That's what we said, why we said 1 plus 1 is equals to 1 and not 2. In the family, 1 plus 1 is equals to 1. And in class, 1 plus 1 is equals to 2. Do you see that? Take that. So, for today, I can finish here. Namalizia hapa kwa siku hii ya leo. Nawaambia wazazi wenzangu, wapee amani watoto wenyu nyumbani huko, toa amani. Mtoto akikosa, murudi kwa upole, mwambie ndugu, kijanangu unatoka wapi? Msichanangu unatoka wapi? Hizi matembezi yenye unafanya sio mazuri, tembea hivi na hivi na hivi na hivi ndio utakuwa mtu mzuri. Sio kubeba rungu na kuanza kumpiga mtu mpaka unapiga mtu unaua, unapelekwa kwa jela. Mzee mzima wa kanisa, kwa nini? Shetani anakuhitaji. Sasa next time tutakuja kuangalia ni kwa nini baba na mama wako hivyo, kwa nini wanataka kufanya mambo mabaya. Tena tutakuja kuongea mambo ya lifestyle. Lifestyle ya siku hizi imekuwa aje, mpaka watu wameanza kunyoa hivi wa box, wamama wananyoa box, wanaingia kanisani, wanaanza kuabudu. Tutapata ni kwa nini wanafanya hivyo, ni kutojua ama ni kujua. Hapo tutakuja kuangalia next time. Mungu awabariki, Mungu awalinde mpaka next time tukikutana. Kama corona haijatuchukua, Tutakuwa pamoja tena, tutaendelea kuongea. Tunaamini sisi Wakristo kuwa corona sio kitu kwa Mungu wetu. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Mungu tutakuwa hai siku.